أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، صلى على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العلي العظيم. طبعا siku hii ya leo ambayo ni sawa na mwezi 21 wa mfungo tano mwezi wa Safar mwaka 1442 Hijria, katika khutba yetu ya leo ambayo itaangaza katika kuweka mwanga na kutoa dira kwa Watanzania, kwa Waislamu wa Kigogo, kwa watu wa Dar es Salaam, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa munasaba huu na kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho cha harakati za uchaguzi na harakati vile vile za kampeni. Kwa hivyo khutba yetu itajielekeza kwenye kutoa dira na kutoa mwanga, ni nani anastahiki kumpigia kura, nani wa kumpa kura zetu, iwe ni kura za udiwani, iwe ni kura za ubunge, iwe ni kura za uraisi, nani wa kumpa kura zetu? Aya ambayo nimeisoma mbele yenu inaelezea kitu kikubwa na kitu kizito muhimu na moja ya kigezo kikubwa cha wakumpigia kura na wakumpa sauti zetu, ambacho ni kigezo cha maadili mema, ni kigezo cha khuluqul hasan, ni kigezo cha tabia njema, ni kigezo cha maadili mema. Katika aya ambayo tumeisoma, Mwenyezi Mungu anawasifu watu wenye maadili mema, anawasifu watu wenye tabia njema, anawaita watu hao ni watumwa wa Mungu, wa ibadur rahman. Kwanza ni fahari mtu kuitwa mja wa Mungu, ni fahari kubwa mtu kuwa mtumwa wa Mungu.
Na ndiyo maana katika msafara wa Israi na Mi'raj, katika msafara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupelekwa kwenye mbingu za mbali, kupeleka kwenye mbingu ya saba na kuzitembelea mbingu na kukata masafa marefu. Katika msafara ule Mungu akiuzungumza, Sayyiduna Muhammad hakuitwa mtume, aliitwa mtumwa wa Mungu, aliitwa mtumishi wa Mungu. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Subhanalladhi asra bi'abdihi. Mungu hakusema asra binabiye, amempeleka nabii wake, au asra birasulih, au amempeleka mtume wake. Mungu anasema amempeleka abdihi, mtumwa wake. Kwa hivyo watu wenye maadili mema, watu wenye tabia nzuri, moja ya sifa zao Mungu amewataja ya kwamba ni ibadur rahman, ni watumwa wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, ni watu wanaomjali Mungu, ni watu wanaomtambua Mungu. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Mungu ambao wanapotembea ardhini, wanapotembea katika nchi, wanapokuwa safarini, wanapokuwa wako mitaani, yamshuna ala al-ardi hauna, wanakwenda kwa utulivu. Wakitembea utawaona hawa ni watu wa Mungu, wanyenyekevu, waelewa. Na wanapokutana na mjinga akawasemesha lugha kali na lugha nzito, qalu salama, huwachana naye, hawalichukulii alilolisema mjinga. Sasa moja ya kigezo kikubwa ambacho tutakuwa tukikielekea katika hutuba yetu ni kigezo cha maadili mema. Nani wa kumpigia kura? Nani wa kumfanya awe mwakilishi wetu? Ni mtu awe na maadili mema. Lakini naomba kabla ya kuingia ndani kwenye upande wa maadili, nikumbushe tu kwamba mwezi huu wa Safar una matukio kadhaa yaliyotokea katika historia. Ni vizuri kuyatambua hata kwa kuyataja kwa haraka haraka. Tukio la kwanza, mwezi mosi vilikuwa vita vya Siffin. Mwezi tatu ilikuwa ni shahada ya Imamu Zainul Abidin. Mwezi saba ilikuwa ni shahada ya Al-Imamu Al-Hasanul Mujtaba. Mwezi nane ilikuwa ni kifo cha Salmanul Farisi. Mwezi tisa ilikuwa ni shahada ya Ammar ibn Yasir. Mwezi 10 ilikuwa ni shahada au kifo cha Sakina bintul Husain. Mwezi 14 ilikuwa ni shahada ya Muhammad ibn Abi Bakr. Mwezi 20 ambayo ni jana ilikuwa ni 40 ya al-Imamu al-Husain. Mwezi 28 wiki ijayo itakuwa ni wafati na kifo cha afdalul bashariya ala wajhi al-ard. Itakuwa ni kifo cha mwanadamu bora ambaye dunia haijawahi kuona kama yeye. Itakuwa ni kifo cha profesa wa maprofesa Itakuwa ni kifo cha mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hakuwahi kumkosea Mungu katika maisha yake. Itakuwa ni kifo cha bwana wetu na kiombezi wetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwisho wa mwezi huu, mwezi 29, itakuwa ni shahada ya Gharibul Ghuraba, Thaminul A'immati Nujaba, mjukuu wa Mtume Muhammad aliyezikwa mbali, ambaye mwenyewe Mtume amesema satudfanu bad'atun minni bi Khurasan ma zaraha mu'minun illa wajabat lahu aljanna. Kuna pande langu la nyama litazikwa katika ardhi ya Khurasan, mipaka na Afghanistan. Kuna pande langu la nyama litazikwa huko. Yoyote atakayelitembelea pande hilo la nyama lazima aingie peponi. Itakuwa ni shahada ya al-Imam Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jambo la pili au nukta ya pili kabla ya kuingilia vigezo vya mtu wa kumpigia kura ni mwezi huu wa Safar, ambao katika amali zake, amali za mwezi huu kubwa zaidi ni dua ambayo imepokelewa kutoka kwa maimamu, ya shadida alquwa wa ya shadida almihal. Dua hii ni muhimu kuisoma mara 10 kila siku katika mwezi huu wa Safar, kwa sababu ni mwezi wa nuhusi, ni mwezi wa matatizo, ni mwezi wa mabalaa. Kwa hiyo Ahlul Bait wametufunza dua kuondokana na balaa na matatizo ndani ya mwezi huu wa nuhusi. Lakini vile vile kuna zile amali za kila mwezi, hizi lazima zikumbukwe, ikiwemo salatu laili, swala ya usiku ambayo wafuasi wa Ahlul Bait, wapenzi wa Mtume Muhammad, huwa ikifika saa 10, saa 10:30 hunyanyuka wakaswali swala hii ya tahajjud. Maulama wamejaribu kutuelezea maadili mema ambayo ndiyo kigezo muhimu tunachokitangaza cha mtu wa kumpigia kura. Kura zetu tumpe mtu mwenye maadili mazuri, husnul khuluq. Sasa angalia husnul khuluq ni nini? Mwanawachuoni mkubwa As-Sayyid Mahdi Sadr kwenye kitabu chake Akhlaqu Ahli al-Bait anasema husnul khuluq halatun nafsiyatun tab'athu ala husni muasharati nnas wa mujamalatihim bilbashasha wa tibi alqawl wa lutfi almudarat kama arrafahu al-Imam as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi hina suila an haddihi faqal talinu janahak wa tatibu kalamak wa talka akhaka bibishrin hasan. E wallah, huyo ndiyo mtu wa kumpa kura, huyo ndio wa kumchagua mbunge, huyo ndio diwani wa kumchagua, huyo ndio rais wa kumchagua. Halatun nafsiyatun tab'athu ala husni muasharati nnas. Maadili mema, tabia njema ni hali ambayo inampelekea mtu anaweza kukaa vizuri na watu, anaweza kukubalika katika jamii, anaweza kueleweka na watu, anaweza kusikilizwa na watu. Husnul muashara, anatangamana na watu vizuri, ana mujamala, ana lugha nzuri na watu, ni mcheshi mbele za watu, Ana tabia ya uso kuukunja, uso wake ni mng'avu, ukimuona utafurahi, hutaki akosekane kwenye kikao chake. Tibil qaul, akitamka maneno yake ni maneno mazuri, ni maneno ya kuwavutia watu. Talinu janahak, unaweza kuishi na mtu wa aina yoyote, mtu wa dini yoyote, mtu wa tabaka lolote, akikusikia basi huyu ni mtu wa kuishi naye. Lakini si hivyo tu, maadili mema, tabia njema zina tabia ya mtu kupenda kuwasalimia watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya sifa zake bwana huyu ilikuwa kila utakavyojitahidi wewe umuanze kwa kumsalimia utashindwa, ataanza kukusalimia wewe. Allahu akbar! Kila utakavyojitahidi lazima atakuanza kukusalimia wewe. Na mwenyewe anasema hivi, mnataka niwaambieni jambo ambalo mkilifanya mtakuwa mnapendana? Ni tabia ya kupenda kusalimiana. Lakini si hivyo tu, tabia njema zina tabia, maadili mema yana tabia, humpiti mtu. Unawajali wazee, unawajali vikongwe, unatahammal, unavumilia ya watu. Hawa watu hakuna atakayekupenda wote hata siku moja. Na lau kama watu wanampenda mtu watu wote, au wanapenda kitu watu wote, wangempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hilo halikuumbwa duniani, Mungu hakuliumba watu wote kukupenda. Hilo halikuumbwa na Mungu. Musa alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, naomba watu wote wanipende. Mungu akamwambia Musa, Mungu, mbona unaniomba jambo ambalo ni muhali? Mimi mwenyewe na waruzuku watu, nawapa chakula watu, nawapa uhai. Pamoja na hayo yote, pia kuna watu wananiasi na hawanipendi na hawana habari na mimi. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, na maneno yake yote ni mazuri, innakum lan tasau nnasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum, nyinyi hamtoweza kuwaridhisha watu kwa sababu ya pesa zenu. Eti unadhania kwa sababu una pesa ukiwagawia Watanzania wote pesa watakupenda? La. Lakini ukitaka Watanzania wakupende, wakupigie kura, wakuchague, sauhum biakhlaqikum, maadili yenu yawe maadili mema, tabia zenu ziwe tabia njema. Tabia zenu na maadili yenu yakiwa mema, watu wote watawapendeni. Kwa nini mkiwa wanyenyekevu watu wasiwapeni kura? Kwa nini? Moja ya sifa ya uchamungu ni mtu kuwa mnyenyekevu. Kwa nini kama hamna kibri Watanzania wasiwapeni kura? Watawapeni kura, kwa sababu kukosa kibri, kuwa mnyenyekevu ni ishara ya maadili mema na tabia nzuri. Billahi alaikum, hivi mnyenyekevu, hivi mtu asiyekuwa na kibri, hivi mtu asiyejiona anaweza kuacha kuwatumikia Watanzania wakadhalilika na wakafukarika?
Kwa hivyo moja ya kigezo kikubwa ni maadili mema. Jambo jingine la kuligusia muhimu ni tabia mbaya au maadili mabaya. Tabia mbaya tunaposoma katika riwayat, hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama kukosa maadili. Hakuna kitu cha ovyo na kitu ambacho hakipendezi kwa kiongozi, kwa mtu ambaye atawaongoza watu, kama mtu atakayekosa kigezo cha maadili mema. Sayyiduna Muhammad anaambiwa ndani ya Qur'ani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allahu akbar. Wewe Muhammad, lau ungekuwa ni mtu una roho mbaya, una moyo mzito, huelewi, msusuwavu, huna huruma, huna upendo, mbinafsi, kila kitu upate wewe, lamfaddu min haulik, hawa masahaba wote wangekukimbia, usingebakia na mtu yoyote. Lakini tabia zako nzuri ndizo zilizosababisha watu wamekukubali wewe na wakakupa sifa nzuri nzuri za kupendeza, pamoja na kwamba hawaikubali dini yako. Kama nilivyosema kwenye hutuba zilizopita ya kwamba watu waliomuita mtume mkweli, mwaminifu, as-sadiqul amin, sio Waislamu tu, la, ni watu wa Makka, ambapo ndani yao kuna Waislamu na kuna ambao si Waislamu, lakini walimpa mtume sifa ya as-sidqu wal amana, sifa ya ukweli na uaminifu. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zake nzuri. Kwa hivyo tabia nzuri zinawavutia watu wote, tabia nzuri zinamvutia kila mtu, lakini tabia mbaya zinamfukuza kila mtu. Hucheki na mtu, uso umeukunja kila wakati, huna hekima, huna busara, hufai kutuwakilisha wala hufai kuwaongoza Watanzania hawa. Huna habari na watu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema maneno mazito sana. Anasema alaikum bihusnil khuluq, kuweni na maadili mema. Kwa nini? Fa inna husnal khuluqi fil janna, ukiwa na tabia nzuri ujue unakwenda peponi, la mahala. Wa iyyakum wa su'ul khuluq, tahadharini na tabia mbaya. Kwa nini? Fa inna su'al khuluq fi nnari la mahala. Kama huna maadili mema, kama huna tabia nzuri, kama ni mtu wa maadili mabaya, kama kazi yako ni ubinafsi, kazi yako hujali, umekabidhiwa amana na watu, umeaminiwa, umepewa ofisi nzima ya kuwasaidia wanyonge na kutatua matatizo ya Watanzania hawa walipa kodi, huna habari na hiyo ofisi. Adamul mubalat, adamu shuur bilmasuliya, hujali. Muda wa kazi ni saa 1 kamili, we kwa sababu ni bosi unafika saa 4 kamili, na ukifika una saini kwamba umefika saa 1 kamili. Hii ni suul khuluq, hizo ni tabia mbaya. Watu hao Watanzania wenzangu, msiwapigie kura na wala msiwape nafasi ya kufika kwenye ngazi za uwakilishi. Kwa sababu gani? Watu aina hiyo watajali na matumbo yao, watu aina hiyo watajali familia zao, watu aina hiyo Watajiangalia wao wenyewe, hawatowaleteeni maendeleo yoyote ambayo ndiyo malengo ya kuwapeleka watu wa kuwa wawakilishi. Na ubinafsi, kutohisi masulia, kutojali ni dalili ya kukosekana uzalendo. Uharibifu, alfasad, ufisadi, hizi zote ni sifa za tabia mbaya ambazo zinakusanywa na mtu ambaye si mzalendo. Hubbul watan min al-iman, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu kupenda nchi yake, mtu kupenda mji wake, mtu kupenda watu wake ni katika iman. Mwenye iman, anayemwamini Mungu, anayemwamini Mtume, anayeamini Taurati, Injili, Zaburi, Quran, anayeamini vitu hivyo, ana tabia ya kuwapenda watu wake, ana tabia ya kupenda mji wake, ana tabia ya kupenda nchi yake. Na anayependa nchi yake anafanyaje? Anawatakia amani watu wake, anawatakia utulivu watu wake, anawatakia watu wake wakae vizuri, wasizozane, anawatakia watu wake ifikie mahala wote wana hali nzuri za maisha, wana maendeleo, hakuna mjinga katika wao, hawafi tena na maradhi madogo madogo kama vile maradhi ya au UTI. Huyo ni mtu anayependa nchi yake, anayependa mahala pake. Sasa dawa ya tabia mbaya ni nini? Kuna wakati mwingine mtu anataka ajirekebishe, awe na tabia nzuri. Sasa tabia mbaya unairekebisha vipi? Kwanza ni kukumbuka, jitahidi ukumbuke matatizo na mabalaa ya kuwa na tabia mbaya. Ili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hebu jaribu kuangalia fadhila za tabia njema, jaribu kuzisoma, fungua vitabu mara kwa mara ufuatilie. Ukiwa na maadili mema unakuwa na nafasi gani katika jamii na mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni mtu kujitahidi kudhibiti hisia zake, nafsi yake. Fikiria kidogo linapokutokea jambo, usipaniki unapopatwa na jambo. Raha iliyoje Sayyiduna Al-Hasan Al-Mujtaba, mtoto wa Mtume Muhammad, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anakuja mtu anamtukana, anamtukana yeye, anamtukana baba yake. Baba yake ni nani? Ni Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa salamullahi alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mbele za kadamnasi, mbele za umma, anatukanwa Hasan. Hivi mnamjua Hasan? Hasanul Mujtaba anatukanwa baba yake. Alimamu Al-Hasan akamsubiria yule bwana, akatukana matusi mazito mazito mpaka akamaliza. Alipomaliza akamfuata, akamwambia, bwana, inaonekana we ni mgeni hapa Madina, hujawahi kufika. Akamwambia, ndio mimi ni mgeni. Akamwambia, basi kama we ni mgeni, karibu nyumbani kwangu tu, sisi utakula kwangu, na kama huna nguo mimi nitakusaidia nguo, na kama huna pesa matumizi pia nitakupa tu, usiwe na shaka, karibu nyumbani kwangu. Allahu akbar. Aliyetukanwa anamkaribisha aliyemtukana. Bwana huyu akakaribishwa nyumbani 3 days, siku tatu kama kawaida ya mgeni. Ndani ya zile siku tatu akaona tabia za watoto wa Sayyiduna Ali, al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, al-Imamu al-Husna, wajukuu wa Mtume Muhammad, akaona tabia zao. Baada ya siku tatu anatoka nyumbani, anasema kulikuwa hakuna familia naichukia kama hii familia ya Ali hii, Lakini leo duniani hakuna familia naipenda kama familia ya Ali, familia ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Mwisho naomba nimalizie haraka haraka na kisa cha Yahudi mmoja. Yahudi huyu walikuwa akimdai Mtume pesa, dananir, vijipesa vichache. Mtume alikopa kwa huyo bwana. Allahu akbar, darasa hiyo peke yake na Mtume anakopa kwa Yahudi. Alikopa kidogo pesa. Sasa siku moja Yahudi akamfuata Mtume, amwambia Muhammad, nimepata pesa zangu. Akaambia, bwana, kwa kweli leo sina pesa, leo hali yangu si nzuri. Na bwana alimfuata Mtume mapema tu, saa 4 hivi, hata adhuhuri bado. Yahudi anamwambia Muhammad, basi leo siondoki hapa mpaka unipe pesa zangu, nawe tu. Mtume basi kaa, pumzika hapo, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta pesa. Saa 4, saa 5, adhuhuri naadhiniwa, Yahudi yupo. Sasa maswahaba wanambonyeza Mtume, hebu tupe ruhusa tumtandike huyu. Mtume yuko kimya, hawajibu. Mwisho Yahudi akafika mpaka magharibi, mpaka ikaswaliwa Isha. Mwisho masahaba wakakasirika sasa, wanataka kuchukua action. Wakamwambia, ya Rasulullah, tupe idhini, huyu Yahudi amekufanya huna raha, huyu huna amani. Mtume akawaambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajanituma kumdhulumu Yahudi, kumdhulumu pagani, wala kumdhulumu Mkristo.
Muhammad wa ali Muhammad salat.
Kwa hivyo muacheni, ana haki yake. Yahudi akamwambia Mtume, sasa nimeamini ya kwamba wewe ni mtume wa kweli na Mwenyezi Mungu ni mmoja, na hapa napiga shahada, nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini? Anasema kwa sababu kwenye Taurati kuna aya zinasema hivi, kuna mtume atapelekwa kwenye ardhi ya Makka na Madina. Mtume huyo si mkali, mwenye hekima, ana maneno mazuri, ana tabia njema, hatamki maneno machafu, hamdhulumu mtu yoyote. Mtume huyo ni wewe. Leo nimethibitisha, na kuanzia sasa nusu ya mali yangu na kukabidhi wewe iendeshe dini ya Uislamu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Hao ndio watu wa kuwapa kura na wa kutuwakilisha kwenye ngazi zote kwenye uchaguzi ujao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salla ala amiri al-mu'minin wa qa'id al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما، وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, naqis a'daaka a'daa ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.